Mahakama imewanyima dhamana na kuamuru wanafunzi wanaotuhumiwa kuhusika na moto katika shule ya wasichana ya Utumishi kusalia kizuizini kwa siku 21.
In our case, the potential key witnesses are themselves minors and fellow students like the respondents. They know each other well. It is therefore not far-fetched that the respondents are able to reach them. It is a matter that has found its way in deposition. Persuaded that there is likelihood of interference, and this, in my view, is a compelling reason. But by far the most compelling reason remains the safety and security of the respondents. There are charred remains of victims still in the morgue awaiting identification after forensic matching. Parents sent their daughters to school and left them in the assured safety of the care of the school. They received the call in the still of the night that there has been an incident in school. Some were lucky to have received their daughters in good health, maybe traumatized, but in one piece. Others were informed that their daughters were injured and were hospitalized, nursing severe burn wounds. For others, there was no child, just information that they did not make it. Then information comes through that the fire was not accidental. Rather, it was an act of arson, and by known persons identified by their colleagues. So this cannot be an easy application for any judicial officer. There has to be a balance between compelling rights of the children involved here. I am persuaded that the respondents ought to be detained as prayed. I have considered the period sought. I find that the 30 days sought can be shortened.
Hatua hii imezua mjadala mzito huku idadi kubwa ya wananchi wakitaka wanafunzi hao wasitazamwe kama wahalifu sugu bali kama watoto wanaohitaji urekebishaji na ushauri wa kisaikolojia badala ya adhabu kali. Wakati sheria ikichukua mkondo wake, kilio kikubwa mitaani na mitandaoni ni kuwepo kwa usawa, haki na namna bora ya kuwalinda na kuwasaidia watoto hawa wakati huu wa changamoto.
Hiyo kitu ya hao watoto walichoma shule ni kitu tulichukua na uchungu sana tukiwa kama wazazi, juu hata sisi tuko na watoto. Iliuma na hata sasa inaweka mtu kwa dilema, unashangaa hao watoto kweli wanaweza choma wenzao aje? Inabidi wahukumiwe juu walifanya makosa. Ni watoto, lakini unajua kuua ni kosa kubwa sana. Unajua wao pia ni watoi. Hii ni kitu kama ya kishetani hivi. Huwezi walaumu sana juu huwezi jua ile roho ama pepo iliwaingia ndio wafanye hivyo. Serikali iangalie hii mambo pande zote mbili. Juu hao watoto lazima walikuwa wameingiliwa na kitu kingine. Unajua mambo kama ya Illuminati imejaa na ni mingi sana. Sasa hao watoto labda hata wao walifosiwa na maspiriti ingine.
Kwa hao watoto mi naweza sema wahurumiwe, lakini kuhurumiwa ni kuhurumiwa na maombi, sababu mambo ingine imeingia kwa mashule, kwa kazini kwetu au kwa familia. Watu wengi wamejiingisha na mambo ya devil worshiper. Kwa hivyo mnaweza ona huu ni mtoto, mpe punishment, lakini kusamehewa, wasomewa kuwa kule jela, sababu kuona wanaweza soma na wasaidike, lakini wasifanyiwe kama mtu mkubwa. Hao ni watoto tu na watoto wetu.
Sasa wanatakiwa kwanza waachiliwe, lakini waombewe. Sasa sisi wataonyeshwa wamefanya baya, kama tuwapatie kama mwezi moja hivi ndio wajue wamefanya baya, lakini waendelee kuombewa.
Sasa macho yote yanaelekezwa mahakamani huku umma ukisubiri maamuzi yatakayotolewa na majaji. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Grace Tabitha.